Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Allahumma salli wa barik ala Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, mimi hata la kuzungumza sio kwamba halipo la kuzungumza, lipo, lakini kiprotoko ni kuwa akizungumza ndugu yenu, kiongozi wenu, mheshimiwa wenu, basi nyinyi inabidi mkomelee hapo. Hiyo ndiyo kiprotokali, na hakuna hata wakati wa mtume aliyekuwa anazungumza kama mtume yupo, aliyekuwa anaomba dua kama mtume yupo. Hata kuondoka tu msikitini tu, kuondoka kuchawanyika kwenda majumbani mpaka kwanza mtume aondoke. Inni jamia fala tusabiquni bilqira wala birruku'i wala bilinsiraf. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiria kwamba ni vizuri tukaenda katika zoezi ambalo tulivyoamrishwa na kiongozi wetu, na mimi zoezi hili na viongozi wenzangu tutalisimamia, tuhakikishe kwamba hiyo miti 5,000 basi yote imepandwa. Ama ghayatul amri, basi nizungumze hata nubdha tu, alafu nazungumza, lakini sio kwamba nakeuka utaratibu, hapana, ili kumpa unsi ndugu yangu msemaji wa mufti, mgeni wetu, aone kwamba na mimi nimemuunga mkono, asije akasema kwamba labda Sheikh Makusanya basi hata kuzungumza hata moja tu. Ndugu zangu, habari ya miti katika Uislamu ni habari kubwa sana, na mtu wa kwanza aliyelizungumza ni mitume wa Mungu wakiongozwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ndiyo aliyetuumba. Mungu alisema wala taqrabu hadhihi wala taqraba hadhihi shajara, na wala msiukurubie mti huu. Mungu mwenyewe hakusema ni mti gani, ila wanawachuoni wamesema ni mkomamanga, wengine wanasema ni ngano, wengine wanasema hapana, ulikuwa ni mti wa kahawa. Kila mwanachuoni amezungumza kadri ambavyo anavyo stambiti katika ilmu yake, lakini ulikuwa ni mti. Lakini pia na faida zake zikatolewa. Hii miti mnayoiona hii ina faida, nyingine inaagua, nyingine inatibu afya mbalimbali, nyingine inafanya hivi. Hii miti ina siri zake. Lakini Nabiullahi Daud yeye alipewa sura 30. Moja katika sura hizo alihadharishwa sana yeye au tahadharishe ummati wake na kukatakata miti. Hata ule mti ambao unaokuwa uko juu ya kaburi la maiti, Mungu akamwambia Nabiullahi Daudi kwamba mti huo usikatwe, na wakawekewa onyo kubwa na dhambi kubwa kwa mtu mwenye kukata miti, kwamba ukikata miti katika sheria yake Nabiullahi Daudi ni sawa sawa umeua mitume 60. Kukata mti tu ni sawa sawa umemuua baba yako na mama yako, yale madhambi. Kwa hiyo mti ukapewa thamani kubwa sana, na sisi wanawachuoni wa umma huu ambao wakiongozwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamesema sababu zake. Mimi nasema kumunga mkono tu ndugu yangu kwamba naghrisul shajara likai yaakula man ba'dana, tunapanda miti ili waje wale watakaokuja baada yetu. Hata miti hii mnayoiona hii, waliopanda ni wazee wa wazee wetu au wazee wetu, lakini tunaostarehe na matunda yake ni sisi tuliokuja nini baada yao. Lakini wakaendelea wakasema kuwa Vile vile tunapanda miti ili waje wastarehe wale ambao watakaokuwa baada yetu. Tena ni sawasawa wakiwa ni wanyama, tena ni sawasawa wakiwa sio Waislamu, tena ni sawasawa wakiwa ni wadudu. Mimi kukumunga mkono ndugu yangu, sitaki kufafanua zaidi, twendeni katika zoezi hilo. Mwenyezi Mungu atuwafikishe inshallah. Shukrani.